Rais William Ruto ametoa wito kwa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Madola kushirikiana na kuwa na msimamo thabiti katika kukabiliana na uhalifu wa kimataifa kama vile ugaidi, ulanguzi wa fedha na vile vile ulanguzi wa binadamu. Rais Ruto alisema uhalifu wa kimataifa umeongezeka kwa kasi duniani, akisisitiza kwamba hakuna taifa lolote linaloweza kupambana na uovu huu likiwa pekee. Rais Ruto alikuwa akizungumza wakati wa kufungwa rasmi kwa kongamano la 23 la viongozi wa mashirika, viongozi wa mashtaka wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Madola katika kaunti ya Mombasa.
Akiwahutubia viongozi wa mashirika ya uongozi wa mashtaka kutoka mataifa 19 ya Jumuiya ya Madola waliokutana katika hoteli moja jijini Mombasa, Rais Ruto alikariri haja ya ufuatiliaji wa ushirikiano thabiti ili kutambua, kuchunguza pamoja na kufungulia mashtaka watu pamoja na mitandao inayochangia kuongezeka kwa uhalifu wa kimataifa.
No single agency or country can confront these complex crimes in isolation. Through the exchange of knowledge and best practice, we are better able to understand the legal nuances across jurisdictions and craft innovative approaches for effective investigations and prosecutions.
Rais Ruto alitoa wito wa ushirikiano mwema, kujumuishwa kwa mbinu za kimataifa pamoja na kuimarishwa kwa mashtaka na ushirikiano.
Mutual legal assistance and extradition remain vital pillars of this effort. They provide formal pathways for cross-border information sharing. Joint investigations allow for real-time collaboration and pooled expertise, enabling us to dismantle criminal networks more effectively.
Alisisitiza haja ya mataifa husika kuanisha mifumo ya kisheria pamoja na kuwa kwenye mstari wa mbele kupiga vita uhalifu wa kimataifa na ufuatiliaji wa mali katika juhudi za kudhibiti uovu huu.
Equally important is the vigorous pursuit of asset tracing, confiscation, and forfeiture. Denying criminal enterprises the proceeds of their illicit activities is key to undermining their operations. I challenge the heads of prosecution agencies here to give priority to this particular endeavor. On our part, Kenya is committed to enhancing the resources and capacity of the Office of the Director of Public Prosecutions to lead these efforts both regionally and internationally.
Rais Ruto alisema kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika kukabiliana na wahalifu wa kimataifa. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga alikariri haja ya matumizi ya teknolojia katika vita dhidi ya uhalifu huu.
The fight against money laundering, terrorism, terrorism financing, and transorganized crimes is a marathon, not a sprint. It demands sustained effort, unwavering resolve, and above all, a united front. I'm confident that the bonds strengthened and the strategies refined at this conference will significantly bolster our collective ability to dismantle these criminal enterprises and safeguard our societies.